Zoa TV tumeamua tukusanue, tukujuze kipi ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Katika spoti pale kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea bana. Yanga wamefungiwa usajili. Hiyo ndo story ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii kwa wakati huu, kwa sababu Oktoba 17, 2024 FIFA wametoa barua ya kuwafungia Yanga kwa sababu ya Hafiz Konkoni. Tunajua ni mshambuliaji ambaye alikuja badala ya Fiston Kalala Mayele, na mchezaji huyu aliingia pale Yanga kuhakikisha kuwa na cover ile pengo, lakini hakukidhi mahitaji ya kocha, na baadaye wakaja wakamtoa kwenye dirisha dogo akaondoka, lakini hatukupewa taarifa iliyo kamili kuwa waliachana chanaje naye. Sasa siku ya leo nikaamua bwana nikusogezee kuwa Hafiz Konkoni ameshinda kesi na kuhakikisha kuwa yeye kama yeye analipa fidia, lakini mpaka Yanga wamefungiwa usajili, maana kwamba hilo swala lipo serious sana na litawakosti Yanga. Tunajua kabisa kuwa Yanga kwa sasa hivi wanaweza kufanya usajili kwa sababu wao kama wao wako kwenye klabu bingwa na kuna nafasi fulani ambayo ukivuka sehemu fulani hivi unapewa nafasi ya kusajili wachezaji kimataifa zaidi ambao watacheza kwenye klabu bingwa. Sasa kwa Yanga wamefungiwa, sasa sijajua itakuwaje kwa upande wao, lakini mashabiki wamezungumza mengi sana kuhusiana na swala kama hili na limekuwa na mvuta ni kuvute nyingi sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wanatamani kujua ni kwa nini wamefungiwa na ilikuwaje wakafungiwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kuwa Yanga wanazidi kujichanganya siku hadi siku. Hafiz Konkoni ni mchezaji mzuri, ana uwezo mzuri, lakini hakukidhi haja ya Yanga. Lakini sasa hivi Hafiz Konkoni yuko zake moja kwa moja Ethiopia kule, anazidi kukiwasha kweli kweli. Lakini tunakumbuka kuwa nyuma hapo Augustine Okrah naye pia alikuwa na kesi na Yanga, mambo kama haya. Kwa hiyo vitu ni vingi sana ukizungumzia swala la Yanga, kwa hususan kwenye swala la mikataba, wanajiingia mkenge sana, wanatamani wachezaji. Ukicheki Engineer Hersi anaondoka hapa, anaenda kumchukua Augustine Okrah kule Ghana, analipa fedha nyingi, lakini anakuja aingi kwenye mfumo. Lakini sio hivyo tu, kimcheki Hafiz Konkoni naye pia aliletwa kwa mbwembwe nyingi sana kuwa ni mbadala wa Fiston Kalala Mayele, lakini ilishindikana. Kwa hiyo kupata kitu kizuri lazima ugaramike, lakini lazima uwe na moyo wa kudhubutu, ndio kitu ambacho ndugu yetu anatuonyesha hapa. Kwa hiyo kama hujajiunga kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, nazidi kukwambia kuwa bonyeza alama ya kengele iliyoko chini hapo, hakikisha kuwa unakuwa mwanafamilia wa Zoa TV. Mimi ni Ezra, niko hapa kuhakikisha kuwa unabarika, nipo hapa kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri tena mazuri sana. Bwana, enjoy.